Ndiyo mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo furaha mbele za uso wa Bwana, lakini pia mbele zako kusimama tena na Mungu kunipa kibali hiki cha kujifunza somo lingine tena kwa namna nyingine iliyo bora pengine kuliko namna zingine zote. Nakushukuru wewe ambaye tayari umekuwa ukifuatilia masomo ambayo yanapatikana kwenye channel hii, lakini umekuwa ukifuatilia masomo ambayo Mungu amekuwa akinisemesha nifundishe kwa habari ya maisha yako, maisha yako kama mtu wa Mungu, maisha yako kama mtu wa dunia, maisha yako kama mtu yeyote. Leo pia ninayo neema ambayo Mungu ameiruhusu ndani yangu, ameandaa kitu kingine kipya na kizuri ambacho kitakuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nikuombe sasa wewe ambaye haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo haraka ili wewe ni wa kwanza kupata video hizi na masomo yetu, na Mungu atakubariki sana. Lakini kabla tujaanza somo la leo, nichukue fursa hii kukaribisha uwepo wa Bwana na kuomba kwa ajili yako. Naomba hapo ulipo uombe nami kwa ajili ya somo letu la leo. Baba Mungu, asante kwa ajili ya neema yako. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu wewe ndiye ujuaye. Uliijua siku hii tangu awali, na leo Baba, kwa namna ya pekee sana umeruhusu itendeke. Ulimjua kijana, ulimjua mama, ulimjua baba, na ulimjua mtumishi wa Mungu huyu ambaye leo anatazama video hii. Ulijua kwamba ataangalia ili ajifunze na atoke kwenye ile dhiki ambayo imemkumba kwa muda mrefu. Baba Mungu, asante kwa ajili ya mtu huyu. Asante Roho Mtakatifu. Na kuomba leo tena Baba, utufundishe tena kwa namna ya ajabu. Ukae ndani yangu, useme na mtu wako, utuelekeze, utufundishe na utufungulie njia zetu. Roho Mtakatifu, neema yako na ialika mahali hapa, na ialika ndani yangu, na alika ndani ya mtu huyu ambaye leo anasikiliza somo hili. Naomba Baba, makusudi yako kama ulivyokusudia, ukanisemesha nami nikaitikia wito wako wa somo hili. Naomba Baba ukamvushe mtu huyu kwa somo hili. Naomba umfundishe, naomba umuelekeze, naomba umkanye na umuonye, ili ajue ni wapi alitakiwa atembee ili afike kule ulikomkusudia. Roho Mtakatifu, nakualika mahali hapa tena. Naomba neema yako iendelee kutawala jemedari, uwe nasi tangu sasa na hata mwisho wa somo hili. Akili zangu za kibinadamu nazikalisha kimya, na ruhusu neema yako na Roho yako Mtakatifu aliye mwalimu mwema akae ndani yangu na atufundishe somo hili. Baba Mungu, asante kwa sababu kibali chetu na kwenda kuturudishia tena. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu Baba utakuwa nasi tangu sasa hata mwisho wa somo hili. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa mbinguni. Nakushukuru tena wewe ambaye tumeendelea kujifunza pamoja tangu masomo mengine na somo hili. Kama bado hujajifunza kwa habari ya masomo mengine, nitumie nafasi hii kukualika kwamba tafuta masomo mengine kwenye channel hii, utamuona Bwana kwa namna ya ajabu na atakufungua na kukuvusha na utapata maarifa mengi. Leo pia Mungu amenishuhudia na kunisemesha jambo lingine ambalo tutaliangalia kwa dakika 30 kama kawaida, kama ilivyo desturi, halafu Mungu atatenda jambo lingine jema kwenye maisha yako. Leo tutajifunza kwa habari ya somo lenye kichwa kisemacho nguvu ya kibali. Nguvu ya kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoangalia somo hili la nguvu ya kibali, kabla tuende kwenye maandiko, natamani nikujengee msingi mzuri. Natamani kuelekeza mambo kadhaa ili kabla tuende kwenye maandiko uanze kujua maana yake ni nini. Nitakupeleka kwenye utangulizi mzuri kwa dakika chache, halafu utaona namna ambavyo kibali hiki kinatenda kazi, utaona namna ambavyo nguvu ya kibali inamaanishwa, na utaona namna ambavyo kibali kinaweza kumvaa mtu na kikafanya mambo gani. Usiwe na haraka ya kwenda mbele, badala yake kuwa mvumilivu ili uweze kuelewa kwa dakika chache hizi. Twende taratibu. Tunapozungumzia kwa habari ya kibali, mtu wa mbinguni, tunazungumzia ule upendeleo. Kibali maana yake kwa Kiingereza inaitwa favor. Sasa kibali kwa maana yake ni kwamba tunaangalia ile nguvu ya upendeleo, ni ule upendeleo anaopewa mtu au kitu au vitu kwa wakati maalum. Kwa maana ya kwamba ule upendeleo unaomaanisha ni ile hali ya kupendelewa mtu. Akipendelewa mtu wa namna hiyo anaitwa ni mtu mwenye kibali. Maana yake ni kwamba kibali kinafanya kazi kwa namna gani sasa? Hii nguvu ya upendeleo inafanya kazi kwa namna gani? Huu upendeleo wa kimungu unaomaanisha leo unafanya kazi kwa namna gani? Tunamaanisha hivi. Mfano mzuri, Mtu anakuwa ni mdada mahala ametulia, anaonekana ni wa kawaida kwa wakati huo, lakini unafika wakati ile nguvu ya upendeleo kwa maana ya kibali kinamvaa yeye, kikishamvaa aliyekuwa anaonekana si bora anaanza kuonekana ni bora, kana kwamba anaweza akaja mkaka akamuona kama ni binti mzuri mrembo na akamchumbia. Sasa hii ndio inaitwa upendeleo. Kwa maana nyingine tena ni kwamba huu upendeleo unaomaanisha ni kwamba mtu anapotaka kufanya kitu, aidha kufanya application ya masomo, maombi ya kazi au kitu kingine chochote, hii nguvu ya upendeleo inakuja kumvaa. Ikimvaa anajikuta yeye ndio kapatiwa nafasi ile, wengine wameikosa. Wanapokuja watu 10 kuomba kitu kimoja, anapatikana mmoja wa kukipata. Yule anayepata kile kimoja kinachokuwa kimemfunika mpaka kumfanya apate ndiye ule upendeleo. Yani yanatokea mambo hapa katikati, yeye anapata upendeleo, anachaguliwa yeye, anapatiwa kile kitu na wengine hawapewi. Sasa ile hali ya kupendelewa kibibilia inaitwa kibali. Hii hali ya mtu kupata wengine wakakosa inaitwa kibali. Hii hali ya mtu kufanikiwa mwingine asifanikiwe inaitwa kibali. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa mbinguni. Hii ndio kibali inayomaanishwa. Kwa kibali kinafanya kazi wakati gani? Kibali kinafanya kazi ule wakati maalum wa mtu kupata jambo, ndio kinakuja kinamvaa, alafu anafanikiwa. Ndio maana nimeanza kukupa mfano mzuri kwamba anaweza akawa ni mdada anaonekana wa kawaida kanisani, anaweza akawa anaonekana wa kawaida mtaani, hata watu wakajua kwamba mtu huyu hawezi kupendwa na mtu yote hadi kiasi cha kuolewa. Watu kwa watu wa namna hii. Lakini inatokea ghafla anakuja mtu kutoka kusikojulikana, anakuja kumuona yule dada ni mzuri, anamchumbia, anampenda na wanafunga ndoa. Umma mzima unashangaa. Fulani ni wa kuolewa, fulani ni wa kufanikiwa, fulani ni wa kupata hatua hii. Wanajiuliza. Sasa kwa wale wa rohoni huwa hatuhangaiki. Tunajua kwamba kilichosababisha iko nguvu ilikwenda juu yake. Hiyo nguvu inaitwa kibali. Ikamfunika yule dada akapata upendeleo miongoni mwa dada wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikujengee msingi mzuri mtu wa mbinguni, ili kwamba kabla hatujaingia kwenye maandiko uanze kutengeneza jambo kwenye akili yako. Uanze kuwaza mambo kadhaa. Uanze kufikiri kwa habari ya maisha yako. Uanze kufikiri kwa habari ya mambo gani umewahi kuyakosa. Uanze kufikiri kwa habari ya mambo gani unatamani kuyapata. Halafu nikwambie jambo la muhimu, halafu utamuona Bwana kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka haraka haraka nikupeleke kwenye maandiko, twende taratibu tukiambatana na maandiko. Tuone Bwana anasema nini kwa habari ya kitu hiki kinachoitwa kibali. Tuone Biblia inazungumzia nini kwa habari ya kitu kinachoitwa kibali. Tuone namna gani ambavyo Mungu na watumishi wake wa enzi hizo aliwapa kitu hiki kikawasaidia kwa namna gani. Halafu na wewe baadaye mwisho wa somo hili tutamwomba Bwana kwa pamoja ili kibali kinachokizungumzia, kibali ambacho Mungu anatamani tuwe nacho, kikupate wewe na uanze kufanikiwa kupata upendeleo miongoni mwa wengi, uone namna ambavyo Mungu anakutendea. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa mbinguni. Nataka tuende haraka haraka kitabu cha Zaburi sura ile ya 19 kuanzia kuna mstari wake wa 14. Tutasoma mstari mmoja tu. Tuone maneno ya Daudi anasemaje. Ni mfalme anazungumza, anasemaje? Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu. Maneno ya kinywa changu anayoyatamka, anayoyaongea, anayotoa kwenye kinywa chake, na mawazo ya moyo wangu. Yale mawazo unayowaza, wazo la biashara, wazo la kuchumbia, wazo la familia, wazo la ujenzi, wazo la kuanzisha kampuni. Biblia anasema Daudi kwamba haya mawazo yangu haya na maneno ya kinywa changu, anasemaje? Yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Hebu jaribu kushangaa. Badala ya mtu kuomba vitu vizuri pengine vya kushikika, huyu mfalme anaomba kwa habari ya kupata kibali. Anaomba kwamba maneno yangu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele za Bwana. Maana yake ni nini? Rejelea maana nilokuambia katika utangulizi kwamba kibali ni upendeleo. Anachokiomba hapa ni kwamba naomba maneno yangu na mawazo ya moyo wangu yapate upendeleo, yapate kipaumbele mbele za uso wa Bwana, ili kwamba kama wakija watu 10 wakasema maneno mbele za Bwana, ya kwangu yapate kipaumbele, yatekelezewe. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa mbinguni. Huyu anawaza kwamba anaanza kuomba. Yeye maombi yake ni apate kibali. Haombi mambo mengine. Jaribu kuwaza wewe unaombaga nini kwenye maombi yako? Unapotaka kuwaza jambo unaombaga nini kwa Mungu?
Utakuta watu wengi wanaomba kwa habari, Mungu nifanikiwe, Mungu nisaidie nipate kazi, Mungu naomba maombi haya, naomba nipate kazi. Hapana, liko jambo ukiliomba mtu wa mbinguni hapa katikati, likisimama lenyewe kazi inakuja. Likisimama lenyewe ndoa inakaa vizuri. Likisimama lenyewe mtu anafanikiwa. Likisimama lenyewe mipango yako inakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mfalme huyu anaomba kwamba maneno yangu mimi yapate kibali. Yaani ni sana mtu anawaza kwenda kuomba kazi kwa bosi. Kwa akili ya kawaida ni lazima mtu yule akipata nafasi ya kuongea na mtu yote anayehusika na usaili atamwambia kwamba bosi, naomba unisaidie bana, unipitishie jina langu, nifanyie hivyo. Ndio hivyo. Lakini atokee mtu mwingine, yeye asiombe kupatiwa kazi, ila aombe tu kwamba mimi nachoomba kwa kweli, naomba nipate kibali mbele zenu nitakapokuwa naongea. Naomba nitakapokuwa najibu maswali nipate kibali mbele zenu. Huyu mtu anakuwa ameomba jambo kubwa kuliko huyu mwingine. Maana nguvu ya kibali, ndio maana kuelekeza kwa habari ya nguvu ya kibali. Katikati ya kibali, ndani ya nguvu ya kibali, haya mengine yanakuja, mengine yanatokea, yanakuja yenyewe automatic. Yaani ukiwa na kibali, ukiwa na nguvu ya kibali, kila jambo unalolitenda linafanikiwa, linapata kipaumbele. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa mbinguni. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo natamani tujifunze leo. Lakini sasa tumeona ni mtu anaomba kwa habari ya kibali. Liko jambo lingine ambalo nataka tuligusie hapa, ambalo nalo Mungu alinisemesha kwa habari ya kibali, kwamba kibali hiki ninachokizungumzia leo, ambacho kwa asili watu wengi wanapewa, hiki kibali ni roho. Hii roho, kibali hiki mtu anaweza akapewa kwa sababu ni roho, lakini anaweza akanyimwa. Yaani yuko mtu mahali hapa, wewe unayetazama video hii, yuko mtu mahali hapa ambaye yeye kibali hiki hana. Uko uwezekano kabisa mtu akawa na kibali na mwingine akawa hana kibali. Ni lazima uanze kufikiri kwenye akili yako, ujue, je, mimi ninaangukia kwenye kundi gani la watu wasio na kibali au mtu mwenye kibali? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuende taratibu sasa. Kitabu kingine cha Mwanzo 39. Nikuoneshe maisha ya Yusufu, namna ambavyo Yusufu alipewa kibali. Yaani alipewa kibali. Hii point ya kupewa ndio Bwana alinisemesha nikuelekeze ni leo. Mwanzo 39 na ule mstari wake wa 21. Inasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu na akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Nataka hii B yake hii 39:21b, akampa kibali mbele za wakuu wa gereza. Ile hali akampa, maana yake kwanza kabla alikuwa hana kibali. Ndio maana alikamatwa akapelekwa gerezani. Lakini hii raundi ya pili anapewa kibali. Maana yake ni kwamba kibali mtu anaweza akapewa. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa mbinguni. Kibali mtu anapewa, anapewa kabisa, anakuwa nacho. Ndio maana wako wengine unawashangaa, ni waimbaji wa kawaida lakini wanapata ofa nyingi. Wanapata nafasi za kuperform sana, wanaheshimika sana, wana majina makubwa. Wengine ni watu wa kawaida tu lakini majina yao ni makubwa. Wengine wana sura za kawaida tu lakini wamepata ndoa njema kuliko wewe mrembo. Wengine ni maskini, hawana utajiri mwingi lakini wana furaha na mambo yao yanakwenda. Kwa nini? Kwa sababu wako watu ulimwengu wa roho walishapewa kibali. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa mbinguni. Natamani unielewe sana somo hili, maana hili somo litakusaidia sana. Natamani unielewe sana kabisa. Ni somo la muhimu, ukilijua hili hautahangaika. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa mbinguni. Yusufu anapewa kibali mbele za wakuu wa gereza. Ukumbuke hapo mwanzoni ametoka kwa Potifa, amevurugwa vurugwa kwa na mkewe, amekamatwa kama mfungwa, anapelekwa gerezani, tena akiwa ni mfungwa wa mfalme. Mfungwa wa mfalme maana yake ni hivi: huyu mtu anawekewa ulinzi maalum, maana amemkosea mfalme, kafungwa kwa kumkosea mfalme, maana yake ni mfungwa wa mfalme. Mshtaki wake alikuwa ni mfalme mwenyewe. Lakini Biblia inasemaje? Mungu alikuwa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali. Ni maombi yangu wewe unatazama video hii, ni maombi yangu kabisa kwa hakika, Mungu leo akufadhili na akupe kibali mbele za watu wote unaotembea nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo hili ni kubwa sana. Mtu akiwa na kibali, kila jambo linakwenda sawa sawa. Yusufu akapewa kibali. Ndio maana ukiendelea mbele, maisha ya Yusufu gerezani yalikuwa ni mazuri. Baada ya kupewa kibali tu akapewa ufalme, akapewa uongozi, awasimamia wafungwa wenzake gerezani.
Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ukipata kibali ndani yako, cheo kinakuja. Ukiwa na kibali kwa bosi wako, nafasi nzuri inapatikana. Ukiwa na kibali kwa bosi wako, unapata mshahara mzuri, unaongezewa allowance, ruti zinakuwa ni nyingi, safari zinakuwa ni nyingi. Ni kibali tu. Ukiwa ni mtumishi wa Mungu ukapata kibali, huduma yako inakuwa kwa kasi. Maana watu wanakuja kila siku. Kwa nini? Kwa sababu kibali kipo na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa mbinguni. Ndiyo nguvu ya kibali inayoimaanisha kwamba natamani watu wa mbinguni waanze kujua kwamba ulimwengu wa roho liko jambo linahusisha kibali. Ile hali ya kupendelewa, ile hali ya kuonekana ni wewe, ile hali ya wewe kuonekana ni bora, hiyo ndio inaambatanishwa na kibali. Ukiikosa hiyo, hey, utaimba sana lakini watu hawatakusikia. Watasikika wale wasiojua kuimba. Utafanya biashara nyingi lakini hautafanikiwa. Utajitunza kwa mumeo sana lakini ndoa yako itaendelea kuwa ngumu. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho kibali hakipo. Ila kikiwepo, na leo baada ya video hii tutaomba pamoja, kibali kitarudi. Nitakuelekeza namna nzuri ya kuomba, alafu utaona Mungu anakufanyia mambo gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wako watu wanashindwa kufanya mambo, kumbe shida ulimwengu wa roho ni kibali hakipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe mfano mwingine mzuri mzuri kabisa wa mtu ambaye kibali kiliondoka. Kilipoondoka akafanyiwa mambo ya kufedhehesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda vizuri kwenye kitabu cha Esther ile sura ya 2, unaweza ukaona jambo ambalo nalo pia linashangaza. Unaweza ukaona kwa habari ya mke wa mfalme ambaye yeye alikosa kibali, mke wa mfalme Ahasuero. Alipokosa kibali alikuwa ni malkia, lakini kibali kilipoondoka tu umalikia ukaondoka. Lilitokea jambo la kawaida, kosa ambalo lingesameheka, lakini kosa lile halikufanya mfalme amsamehe. Kwa sababu gani? Kibali kiliondoka. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa mbinguni. Wako watu wengi kwenye Biblia ambao baada ya kibali kuondoka mambo yaliwabadilikia. Yuko mfalme Suleiman ambaye alipendwa na Mungu. Yuko mfalme Sauli. Sauli alipendwa na Mungu huyu. Alikuwa ni mfalme mzuri, alichaguliwa na Mungu kabisa, akapakwa mafuta na Samueli. Lakini kibali kilipoondoka, baada ya kuivunja sheria yake, Mungu akamuondolea ufalme wake na akamwandaa mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa mbinguni. Natamani watu waende kujua sana. Natamani walokole sasa tubadilike. Tuanze kuomba vitu vya muhimu badala ya kuomba mambo ya kawaida. Ukiangalia kuomba kwa habari ya kazi, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya amani, unahangaika, unateseka. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, wewe omba kibali. Mwambie Baba, nipe kibali mbele ya mume wangu. Baba, nipe kibali mbele ya bosi wangu. Baba, nipe kibali mbele ya walimu, nipe kibali mbele ya wakufunzi, nipe kibali. Kibali tu kinatosha. Ukiwa nacho kibali tu, mambo yanakwenda kabisa. Vinginevyo utabaki ni mtu wa jitihada nyingi. Utafanya jitihada nyingi nyingi sana, lakini mwisho wa siku hautafanikiwa. Kibali kitaondoka kabisa. Na kikiondoka kibali, ukiwa hauna kibali, tumeona sasa kwamba Mungu anawapa watu kibali. Kama Mungu anampa mtu kibali, vipi kwa habari ya shetani? Shetani maana yake anaondoa kibali ulicho nacho. Yeye hakupi kibali. Maana yake ni kwamba kwanza, kama haujajiconnect sana na Mungu, uwe na hakika ya kwamba kibali hakipo ndani yako. Maana ni Mungu pekee atoaye kibali. Usiposimama vizuri na Mungu, kibali kinakuwa hakipo na wewe. Ndio tafsiri nyepesi. Na kama kibali hakiko na wewe, usitegemee kwamba kuna mambo yako yatakwenda vizuri kama ulivyopanga. Utakuwa ni mshangiliaji wa mafanikio ya wenzako. Utahangaika kuwapigia makofi wenzako. Umefanya vizuri mtumishi, huduma yako imekuwa sana na vitu kama vile. Kumbe wewe ulimwengu wa roho hauna kibali, neema imeondoka. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa mbinguni. Ndio nguvu ya kibali. Hii ndio nguvu ya kibali ambayo leo Bwana amenielekeza nikufundishe kwa habari hii. Halafu tena tukaombe pamoja tuone Mungu anafanya mambo gani ya ajabu na ya kushangaza. Sasa nataka nikuoneshe watu wengine waliokuwa na kibali kwenye Biblia. Tumemwona Yusufu, lakini vile vile ukisoma kitabu cha Kutoka 11 na mstari wa 3. Kutoka 11 na mstari wake wa 3. Kutoka 11 na mstari wake wa 3 unasema, Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu. Alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa mbinguni. Hapa kuna watu wawili. Kwanza kuna Musa kupata kibali na Mungu mbele ya watu wanaowaongoza, lakini pia kuna wana wa Israeli kupata kibali mbele ya Wamisri. Kupata kibali maana yake nini? Kupendelewa.
Kama nilivyokuambia mwanzoni, kila jambo kwao linakwenda vizuri. Musa alikuwa na kibali kwa wana wa Israeli, kila mtu alikuwa anampenda, kila mtu alimuona Musa anafaa. Ndivyo ilivyo nguvu ya kibali. Ukiwa hauna kibali, hata ugombee kwa namna gani, hata utoe rushwa kwa namna gani, hauwezi kupita. Ukiwa hauna kibali ndani yako, hata upambane kwa namna gani, hauwezi kufanikiwa, kwa sababu nguvu ya mafanikio iko nyuma ya kibali. Lazima upate kipaumbele kwanza, upate upendeleo wewe, halafu ndio ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kitabu cha Esther tena nikuelekeze jambo lingine zuri. Kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther sura ya pili ile sura ya pili, tuanzie na mstari wa 15. Inasema, hata ilipowadia zamu yake Esther binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile alivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa mbinguni. Nataka nikuonyeshe nguvu ya kibali hapa, ndio kwenye point yangu kwamba nguvu ya mtu mwenye kibali inakuwaje. Yako mambo, nguvu ya siri ya kwanza ni kwamba yako mambo ambayo mtu mwenye kibali, ukiwa na kibali, yanaweza kafanikiwa kwako hata kama ulikuwa haustahili. Hii ni ngumu kueleweka. Naomba Roho Mtakatifu akuelezee vizuri. Na maanisha hivi, nguvu ya kibali ya kwanza ni kwamba si iliyoko ndani ya kibali. Nguvu iliyoko ndani ya kibali ni kwamba ukiwa na kibali ulimwengu wa roho, yako mambo yanafanikiwa kwako ambayo haukustahili kufanikiwa, haukustahili kuyapata. Yaani kwa hakika hukustahili, lakini kwa sababu ya kibali kilichoko nyuma yako unayapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari hii inajaribu kumwelezea Esther namna ambavyo huyu Esther kwanza hakuwa ni mtu wa nchi ile, alikuwa ni mtu wa ugeni ambaye ametunzwa na mjomba wake. Lakini ikatokea sasa mfalme Ahasuero akahitaji kupata binti mwingine. Alihitaji kupata binti mwingine, akaalika mabikira wote mji mzima, akawakusanya mahala pamoja. Lengo ni wale mabikira wakae pamoja, wapendezeshwe, wavishwe, watunzwe, ili baadaye ajichagulie bikira mrembo kuliko wengine, amfanye kuwa malkia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Esther naye alikuwa miongoni. Wale wengine wote wakaenda kujipamba, wakajilemba, wakavaa vizuri, wakanyosha nguo vyema, wakapaka wanja, wakahangaika sana sana sana. Lakini Esther hakufanya hayo. Hakujilemba wala hakujipamba. Yeye alikuwa anajua jambo moja tu rohoni mwake, anacho kibali. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ukiwa una kibali sasa, ukiwa una kibali ndani yako, wewe hautahangaika kujipamba kwenye kioo ili uonekane ni mzuri. Hiyo ni akili ya kibinadamu. Hautahangaika kuvaa vizuri ili uonekane wewe ni mwema. Hautahangaika kuvaa maskoti makubwa, kuvaa nguo kubwa kubwa ili uitwe mheshimiwa. Kibali tu kitakufanya watu wakuite hivyo wanavyohitaji. Kibali tu kitakufanya watu wakupende. Esther kama unavyoona kwamba yeye hakuhangaika, hakuvaa vizuri, hakuvaa chochote. Sasa ikaja siku ya mfalme kupita mbele za watu. Ikaja siku ya wale mabinti mabikira wapite mbele za watu na mbele za mfalme ili mfalme ajichagulie binti wa kumchukua. Wakati watu hawa wanapita, ukumbuke ya kwamba na Esther alikuwa miongoni mwa wale wadada, lakini Esther yeye alikuwa hajajipamba. Maana yake kwa kawaida tu, kwa sababu yeye alikuwa hajajipamba, hajavaa vizuri, hajapaka wanja, hajapaka shadow, hajaenda saluni kuweka wigi vizuri. Kwa sababu yeye hakufanya hivyo, kwa kawaida alitakiwa aonekane mbaya. Sio, unanielewa mtu wa mbinguni? Kwa kawaida kabisa Esther alitakiwa aonekane ni mbaya, maana si hajavaa vizuri. Ni sana wengine waende kwenye ukumbi mkubwa, wamekutana ni dada hapo, ni wakaka wamekutana, wamevaa vizuri, alafu aje mtu amevaa ovyo ovyo. Obviously kwa kawaida tu ataonekana si kitu, ataonekana hafai. Lakini cha ajabu sasa ndicho kimenisukuma nikufundisha jambo hili. Cha ajabu ni kwamba pamoja na watu wao, inasemaje Biblia kwa habari ya Esther? Ule mstari wa 16. Ule mstari wa 16 inasema, basi Esther, inasema ile 16. Ni kuanzia 15 tena. Hata ilipowadia zamu yake Esther binti Abihaili mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme. Yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wa mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Bi yake anasema, naye huyo Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Hebu shangaa mtu wa Mungu, jambo hili la ajabu. Angalia, ishangae nguvu ya kibali. Ile kibali anasema kilichofanyika nini? Esther hakuvaa vizuri, hakuhangaika, hakwenda saluni, hakujisuka sana, hakujipamba, hakuvaa mavazi ya gharama kama wengine, maana watu walivaa sana. Ilikuwa ni ruksa kuvaa kile anachokitaka. Watu wakavaa sana, lakini Esther hakufanya yote hayo. Ila Biblia inahitimisha inasema kwamba watu walipopita mbele za watu wakaenda kama Miss Tanzania wanaofanyaga maonyesho. Esther ilipofika zamu yake yeye alipata kibali machoni pa watu wote waliomuona. Kwa nini sasa? Hebu jiulize. Mtu huyu hajajipamba, hajavaa vizuri, hajajiandaa vizuri, wakati mwingine pengine hata hajaoga, hajanyosha nguo zake, lakini akapendwa kuliko watu wote waliokuwa wamependeza. Siri iliyoko nyuma ya kupendwa kwake ni ipi? Siri iliyoko nyuma yake ni nguvu ya kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nguvu ya kibali ndio iko nyuma yake kabisa. Hii ni nguvu ya kibali. Ndio maana kuomba leo, anza kuomba kwa habari ya kibali, mtu wa mbinguni. Usihangaikie mambo ya dunia, usihangaikie mambo ya mwilini, usihangaikie maarifa ya kawaida. Wewe usihangaikie hiyo. Cha kufanya, anza kupambana kuomba kwa habari ya nguvu ya kibali. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa mbinguni. Ukipata kibali, mambo yananyoka yenyewe. Ukipata kibali, mambo yanakuwa vizuri yenyewe, hayalazimishwi, mtu wa mbinguni. Ndio maana Esther anasema akapata kibali. Sasa hawa walikuwa ni watu waliomuona. Hawa ni watu wamemtazama. Mlengwa alikuwa ni mfalme. Twende na kuangalia mfalme naye tuone mfalme alimuonaje. Maana mfalme ndio mlengwa mkuu, anatafuta mke huyu. Tuendelee kitabu. 16 anasema basi Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. 17 Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Tuishie hapo. Hapo ndio penye msingi. Esther pamoja na kutojipamba, Esther pamoja na kuwa alikuwa hafai, alikuwa anaonekana si kitu, anaonekana hawezi. Pamoja na yote hayo, Esther alipata kibali na ndiye aliyeolewa. Kitu gani kilimfanya apate? Ni ile nguvu ya kibali, ulimwengu wa roho iliyomfunika. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wewe ukija umejipamba, ukija na fedha, ukija na mipango kwenye akili, ukija na mawazo, ukija na interview umejipanga vizuri, ukija umesoma sana, kama hauna nguvu ya kibali, mwenye kibali atakushinda. Hata kama hajasoma, hata kama hana mipango, hata kama hawezi kupresent vizuri project hiyo, hata kama hana idea nzuri kwenye mipango yake ya kibiashara, atakushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siri iliyoko hapa manake ni kibali. Ni mtu aanze kupambana kuomba kwa habari ya kibali. Mtu akianza kupambana sana, akaanza kuomba sana kwa habari ya kupata kibali, ndivyo ambavyo makubwa yatatokea. Maana yake nyingine ni kwamba kulikuwa hakuna haja kwa walokole kuomba vitu. Ndio maana kitabu tutaanza nacho ni mfalme anaomba kwa habari ya kwamba maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali kwako, e Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichotakiwa ni hicho tu. Cha muhimu ni hicho tu. Ni mtu kuomba kibali. Kabla hujaamka asubuhi, mwambie Mungu, naomba kibali kwenye siku ya leo. Kila jambo nitakalolifanya, kibali kinitawale, kibali kinifunike, kibali kiniongoze. Na kuhakikishia ukitoka umeomba maombi hayo, kila jambo unalolifanya lazima litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wako watu wengine ambao nataka tuhitimishe nao. Watu ambao pamoja na kwamba Mungu aliwapa kibali, uko uwezekano mkubwa kama tulivyoona kwamba Mungu anampa mtu kibali, uko uwezekano mkubwa wa shetani na yeye kukitoa kile kibali akakunyang'anya. Wako watu wengine naongea naye mahali hapa. Wako watu ambao unatazama video hii, kibali hakipo kabisa. Unajuaje kama kibali hakipo? Ni kuona pale ulipostahili kupata haujapata. Ndio njia nyepesi ya kujua kama hauna kibali. Pale ulipotakiwa kupata heshima haujapata, ulipotakiwa kufanikiwa haujafanikiwa. Ukiona dalili hiyo tu, jua kibali hakiko na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona kila jambo unalofanya, umeshafikiria akili yako kwenye kichwa chako umefikiri, ukaona jambo hili nikilifanya, mradi huu, biashara hii, lazima nitafanikiwa. Wewe umewaza hivi. Ila cha kushangaza ati baada ya kufanya ile project yako mambo yanakuja ndivyo sivyo. Maana yake ni kwamba ile project yako ilitakiwa ifanikiwe, lakini haijafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya project yako hakuna kibali. Yuko mtu mahali hapa, una GPA kubwa, una ufaulu wa juu sana, lakini cha ajabu mpaka leo hujapata kazi.
Kila ukituma barua, ukifanya usaili, wanapata wengine waliokuwa na GPA ndogo sana ambazo kwa hakika hawakustahili kupata. Wewe mpaka leo uko na GPA yako nzuri, uko na CV zako nzuri, bado hujafanikiwa. Ni nini shida? Usihangaike. Ni kwamba kibali kiliondoka, hakipo na wewe. Ndio maana kila jambo unalotenda halifanikiwi. Lakini leo kama Mungu wangu aishivyo na roho yake aishivyo, tutaomba maombi ya pamoja hapa na kibali kitakurudia kwa jina la Yesu Kristo. Wewe usihangaike. Usihangaike mtu wa mbinguni. Usihangaike. Usihangaike. Usihangaike kuomba. Usihangaike kupiga kelele. Wewe usihangaike kufanya mambo mengine. Jambo ni moja tulilolijua ni kwamba ukiomba kibali mbele za Bwana, Bwana anakupa kibali, na akikupa kibali hata waliokuwa hawakupendi watakupenda. Watakupenda kabisa. Hata ambaye alikuwa hakupendi, ukiwa na kibali atakupenda. Hata aliyekuwa anakuona haufai, ukipata kibali atakuona unafaa. Wewe usihangaike. Kwenye ndoa yako kuna tabu, ndugu zako hawakupendi, majirani zako wanakuchukia, chama chako kinakuchukia, washirika wako wanakuchukia, watu wanakuchukia. Wewe usihangaike. Usihangaike. Shuka magotini, mwambie Baba, naomba kibali chako, kibali kinitawale, kiniongoze, na utashangaa Mungu akikupa kibali, watu watakupenda wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usipofanya hivi, maana yake ni kwamba utahangaika sana. Maana ukiwa hauna kibali, hata lile jambo unalotegemea litakusaidia linakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa mbinguni. Nataka sasa tuanze kutake action kwenye jambo hili. Kila mlokole, kila mtu anatazama video hii, aanze kufanya mazoezi ulimwengu wa roho na wa mwili wa kuomba kwa habari ya kupata kibali. Anza kuomba kwa habari ya kibali. Anza kuomba kwa habari ya neema. Kirudishe kibali chako. Upo uwezekano wa kibali kuondolewa. Mwambie Baba, nataka kibali ulichonipa, maana tangu asili kibali ni asili yetu. Omba kibali ili jambo lako lifanikiwe. Mwambie Mungu, kila jambo unalofanya, mimi ni mwimbaji, mimi ni mwimbaji, mimi ni mfanyabiashara, mimi ni mama wa familia, mimi ni baba wa familia, mimi ni kiongozi, mimi ni mfanyakazi, mimi ni bosi. Nachoomba, naomba kibali kinitawale. Kibali kikufunika, mambo yote yatakwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tuombe. Nataka tuombe pamoja wakati tukihitimisha somo hili letu. Nataka tuombe pamoja, mtu wa mbinguni, wakati tukihitimisha somo hili. Tuombe pamoja kwa habari ya kibali. Tumwambie Mungu, wewe ndio utupae kibali. Hebu leo tena tunaomba kibali kwa kila jambo tulitendalo, ili kwamba kila tunaloliwaza, kila tunaloliongea, tunalolifanya, basi likapate kibali. Maana najua kwamba nikipata kibali mambo mengine yote yatafanikiwa. Unaweza ukatoa sadaka sana, ukaomba sana, ukafunga sana, ukamtumikia Mungu sana. Usipokumbuka kuomba kwa habari ya kibali hautapewa, na ukiwa hauna kibali hautafanikiwa. Ndiyo maana ni muombaji sana, ni mfungaji sana, lakini mambo yako bado hayaendi. Kwa nini? Kwa sababu kibali unacho. Ni kweli unastahili kupata kitu hicho, lakini je, kibali kipo? Hebu sasa anza kupata hasira kwa jambo hili. Anza kufikiri maisha yako. Anza kufikiri mambo ambayo umekuwa ukiyafanya lakini hayaendi. Alafu baada ya hapo sasa tuombe pamoja kwa habari ya kuomba kibali. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka unifuatishe maneno haya. Naomba kama uko sehemu ya utulivu unifuatishe kwa sauti. Lakini kama uko sehemu mbaya ambayo hauwezi kutoa sauti yako, basi omba na mimi kwa namna ya rohoni. Omba na mimi kwa namna ya moyoni tu. Mungu atakubariki na atakufungua kiwango cha juu sana. Utanifuatisha maneno haya kwa ufupi kwa hatua ya kwanza. Kama uko sehemu nzuri, tafadhali naomba unifuatishe kwa sauti. Kama uko sehemu ambayo si salama sana, basi nifuatishe kwa namna ya moyoni. Tamka maneno haya pamoja na mimi rohoni mwako na Mungu atakufungua. Haya, twende pamoja sasa. Hebu sema, Bwana Yesu. Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi wa kuzaliwa. Ninaomba leo, naomba leo unisamehe, unioshe, unitakase, unisafishe, ufute jina langu kwenye kitabu cha wenye dhambi na uniandike tena kwenye kitabu cha watoto wako walio wana wa pendo lako. Bwana Yesu, naomba leo, naomba leo kibali changu unirudishie tena. Naomba jemedari unipe kibali, nipe kibali, nipe kibali, nipe kibali, nipe kibali, kibali cha biashara, kibali cha familia, kibali cha miradi, kibali cha ndoa, kibali cha uchumba, kibali Baba, nipe kibali kwenye kila jambo nilitendalo, nipe kibali kwenye kila mwanzo wa jambo langu, nipe kibali, nipe kibali, nipe kibali. Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba leo ulimwengu wa roho, kila mahala ambapo kibali changu kilizuiliwa, leo kitoke kwa jina la Yesu. Leo Kifunguke kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Baba, kwa kuwa leo umenipa kibali, na kuanzia sasa kila jambo nitakalolitenda litafanikiwa. Kuanzia sasa kila jambo nitakaloliwaza litafunguliwa. Kuanzia sasa kila jambo nitakalolianzisha litafanikiwa. Asante Roho Mtakatifu, asante Baba, amen. Basi funika macho niombe kwa ajili yako. Baba Mungu, asante kwa ajili ya mtu huyu Roho Mtakatifu, Roho wa Baba. Asante kwa sababu leo umemfundisha kwa habari ya nguvu ya kibali. Malengo yako jemedari yalikuwa ni mtu huyu avuke kutoka mahala pamoja kwenda mahala pengine. Nami leo Roho wa Baba nakushukuru kwa sababu umemfundisha, umemwelekeza, umemwambia ni jambo gani atakiwa alifanye, naye leo amekiri ya kwamba amejua siri ya kibali. Roho Mtakatifu, asante kwa nguvu zako, asante kwa uwezo wako. Naomba Baba kuanzia sasa umpe kibali mtu huyu, mpe kibali jemedari, mpe kibali cha kukubalika mbele za watu, kibali cha kila namna mbele za watu. Baba, mbariki kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili yake. Asante Baba kwa ajili ya mtu huyu ambaye amekuwa akifuatilia video zetu kwa muda mrefu sana. Jehova, naomba Baba uendelee kumbariki, endelea kumbariki Baba. Naomba kiu hii na moyo huu wa kuendelea kusikiliza na kufuatilia masomo haya isikatike ndani yake, na badala yake ichochee kwa wingi, awe ni mshirika mwaminifu atakayekuwa akijifunza mengi kupitia madhabahu hii. Roho Mtakatifu, Roho Baba, asante jemedari, asante kwa ajili yake, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amebahatika kutazama video hii. Naomba Baba ukamfungue, auone mkono wako, na hakika akaseme, nilitembea mtandao wa YouTube nikakutana na somo la mtumishi wa Mungu nikalisikiliza na likanifungua. Mungu mwenye uweza, naomba Baba nguvu zako zikasimame na kila mmoja, simama na kila mmoja kwenye hatua zake, mlinde, mfunike kwa damu ya Yesu Kristo, na zaidi ya yote Baba mpe kibali kwa kila jambo alitendalo. Asante Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, amen.